Hali vipi mtazamaji wa KBC Channel 1? Uhali gani wewe mtazamaji wa kipindi cha Mkulima? Nikikuletea makala haya, mimi naitwa Boniface Mutunga. Nikujuze tu tumefadhiliwa vikamilifu na Chuo Kikuu cha Utafiti cha JKUAT ambapo wanafanya kazi na wakulima kote katika taifa la Kenya. Na wiki hii tunazungumza na mkulima hapa Nyeri ambaye anafanya kilimo cha kiungo muhimu sana kinacholeta ladha tamu katika chakula, na hivyo hivyo kiungo hiki kinatumika kama dawa ya kiasili kutibu homa jamaini. Wacha tuzungumze na mtaalamu wetu, mkulima wetu leo hii atujuze ni kiungo gani hiki ambacho wewe unastahili kukifahamu. Karibu Nyeri, karibu site. Wacha nikutane na mkulima wangu hapa. Jambo.
Jambo jambo.
Naona unafanya kazi nzuri hapa. Wewe ni nani na unafanya nini?
Majina mimi naitwa Alex Njogu Mwangi. Mimi ni mkulima wa Nyeri, nafanya ukulima wa garlic. So garlic nimelima kwa miaka kama 3 hivi. Na hapa saa hii tulikuwa tunapanda garlic. Hii ni shamba ya ekari 2.
Aha.
Na ndio sasa tulikuwa tunatayarisha, umenipata nikitayarisha, na kuna mahali tumepanda.
Ndio.
Kenye unafaa kujua ili uanze huu upanzi wa garlic, unafaa kujua nini? Ni utajua aje mbegu ziko karibu kupandwa. Sasa hiyo yote.
Masomo haya uliyapata wapi ya kazi hii?
Nimesomea chuo kikuu cha Egerton University. Nimefanya BSc Horticulture. So professionally mimi ni mkulima mwenye amesoma. Kikazi nafanya Nyeri County as an agricultural officer. But nimekuwa nikitafuta masomo kwingi kwingi, nimefanya mpaka na JKUAT. Hata mbegu zangu za kwanza nilipata chuo kikuu cha JKUAT. Na pia tukipanda hivi venye tunapanda saa hii, tunachukuaga mchanga, tunaenda kupimiwa na tunapimiaga huko chuo kikuu cha JKUAT.
Naomba sasa unionyeshe jinsi ya kufanya hii kazi, au sio?
Haya. Sasa ukichukua hii punje, kitu ya kwanza kama mkulima mwenye anaanza kupanda garlic, unafaa kufuja hapa. Ndio hii, karibia uone, karibia uone.
Hii kashimo hii hapa.
Hapo kwa kashimo ndani kuna haka kammea kanamea. Unaona?
Ndio.
Unaona hizi?
Naam.
Hapa katikati kuna kuwa na kammea kanapanda. Huwezi kaona hii punje ikiwa haijakatwa. So ili ujue iko karibu kupandwa, haka kammea ni lazima kakue kamefika katikati ya punje.
Katikati. Kama hii ambavyo imefika au isha iko sawa sasa hii?
Hii imezidi, hata imezidi wakati wa kupandwa. Hii ndio iko, hii iko sawa.
Iko sawa.
So inafaa ifike hapo katikati ndio utajua imepandwa. Ili ifike hivi tangu kuvunwa imekaa miezi 3. So kwa hiyo miezi 3 kwanza unaikausha vizuri kama mwezi mmoja na nusu hivi kwa jua directly. Then ikikauka vizuri una separate the bulb. So unaona venye inakuwa, unaona venye bulb inakuwaga imeshikana. So unakausha ili iweze kukua easy to separate. Ukiimesha ikikaa miezi 2 hivi unaiweka sasa kwa mahali ni warm na hakuna maji isioze. So ukiweka mahali ni warm inaendelea kumea kumea. Ikienda miezi kama 2, miezi 3 hivi, sasa haka kammmea katakuwa kamefika hapa katikati.
Okay.
Sasa hiyo ndio wakati unakuja kupanda.
Na hiyo nikurudishe tu nyuma, hizo temperatures unajuaje kiwango kipi ambacho unafaa preferable?
Through experience, si ati ni kitu utakuja kupima ati uko na vifaa za kupima, hapana.
Ndio, ndio.
Unaangalia mmea venye iko, yani hii the produce venye iko, ukiweka kwa ukiharvest saa hii haiwezi tokana. Lakini ukikausha, ikikaakaa, unaona imeanza kuseparate. Sasa hiyo utajua hii ni wakati mzuri wa kuitoa, iache kukua kwa jua sana. Sasa hiyo unaiweka mahali, unaiweka kwa gunia, unaiweka mahali warm. Inakaa hapo miezi kama 2 3 hivi.
Miezi mbili, Aha.
Miezi ingine 2. Sasa hiyo time hiyo hii kammmea katakuwa kamefika almost hapa juu.
Katikati. Mbali na kuwa pasikuwe na maji na pawe pahali penye joto, kuna conditions zingine gani ambazo mkulima anafaa afuate?
Ni hizo tu. Ikue mahali hakuna joto mingi, hakuna maji, lakini kuna hewa yenye ina circulate.
Sasa kama hii punje moja hii inakupatia garlic moja.
Hii itakupea garlic moja. So punje moja ni garlic moja.
Moja. Aha.
Lakini kwa estimation Ukikuwa na 1 kg of garlic inafaa kukupea 20 to 25 kgs kwa mazao. Yeah. Unaona venye utaipea maybe fertilizer, venye utaiangalia ikiwa kwa shamba inaweza kupea between 20 to 25 kilos kwa shamba.
Aya, nataka sasa tuangazie the next step after sasa umesha
Sasa zishamea zikiwa kwa nyumba, kwa store.
kwa nyumba mahali umeweka.
Sasa unakuja nazo hapa kwa shamba. Ukikuja hapa kwa shamba, kitu ya kwanza ni kuzitoa uchafu. Juu sasa itatoka ngozi mingi, so unafanya kitu inaitwa winnowing. Sasa ukitoa hiyo uchafu, unakuja nazo hapa kwa shamba. Ukikuja nazo hapo kwa shamba, unapanda aje? Sasa wakati unapanda, lazima upande ikiwa imeangalia chini.
Yes. Sasa hii pande ya chini hii iangalie chini.
Hii side ya chini iangalie chini. So unapanda hivi. Inaangalia chini hivyo, halafu unafunika hivyo.
So kabla hiyo nitoe maganda.
Usiweke chini sana. Hapana.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu hivyo.
Hivyo.
Hivyo, halafu ufunike hivyo. Hivi. Hivyo, halafu unafunika aje?
Hivyo hivyo.
Unaangalia hii side ya chini iangalie chini, hii side ya juu iangalie juu. Sasa unakapanda hivi na usizike sana, halafu unazika hivi kidogo tu hivyo. Halafu sasa spacing uangalie. Unaona hapa nimepanda hapa, you approximate where 12 centimeters zinaweza kuwa. Unaona ni kama hapo. Unapanda hivyo na unafunika kidogo.
Na unafunika.
Unasaidia chini iangalie chini hivyo.
Hivyo. Funika. Hapa na hapa ikuwe difference.
Hapa kutoka hapa mpaka hapa difference ni 15 centimeters.
Okay.
Then kutoka garlic moja mpaka ingine ni 12 centimeters.
Wow. Na kwa nini uwe na kipimo cha aina hiyo? Mbona usipa?
Zikishikana sana zinasumbuliwa na nini? Na maugonjwa sana na wadudu, na tena hazikuwagi kubwa sana, zina compete for nutrition.
Nutrition
So inakuwaga mzuri ikiwa utazi separate vizuri, yani space venye zinafaa. Spacing ikiwa tight tutakuwa tudogo sana, lakini spacing ikiwa kubwa pana, zinakuwa kubwa sana.
itakuwa
So you make sure that the spacing si kubwa sana na si kidogo. Sasa tumepanda hivi.
Ndio.
Ni muhimu kabla ya kupanda unakuja kwanza unaweka manure.
Manure.
Unaona either goat manure, sheep manure ama cow manure ama whichever manure you have. Kwanza una spread. Sasa hapa tusha spread manure kabla ya kutengeneza hizi tumitaro.
Ndani na
Unaona hapa kwanza tuliweka manure hapa. Tukiweka manure then unaishiba, unaichanganya na mchanga. Ukiilimanisha na mchanga, halafu sasa unatengeneza hizo tumitaro. Haya, kuna sometimes wakati mvua ni mingi, ama na ikiwa hii punje sasa ishamea iko hapa, ishafika hapa juu, tunaweka fertilizer kwa hizi tumitaro, halafu unapanda fertilizer. Lakini zikiwa zijamea vizuri, si haufai kuweka fertilizer juu unaona sasa ili zimee zinahitaji uweke maji sana ili imee.
Oh, aha.
Sasa kuna hiyo aspect ya fertilizer ya kitu inaitwa leaching. Sasa hiyo leaching aspect ukiweka maji sana zinaweza kuwa hiyo fertilizer imepelekwa chini sana beyond the root zone. So unapata like haisaidii hiyo mmea.
Haisaidii.
Kwa hivyo hiyo time ikiwa haikuwa well germinated, inabidi sasa umegoja mpaka hiyo punje imee vizuri. Alafu ukiona zimeanza kuemerge, unaweka the nini phosphatic fertilizer. Venye ziko hapa sasa hii ndio sasa hakuna mahali zingine ati nitaing'oa niipeleke. Ikiwa hapa sasa hii ni final.
Hii ni final.
Hii ni final. Sasa hapa after 3 months I have a crop, I'm ready for market.
Kwa hivyo
So hapa changamoto ni zenye nitakuwa nazo hapa ni kitu kama maybe nini wadudu, kuna tumagonjwa lakini si mingi vile, na kuwekea maji na kulimia.
Mmea huu unatumia maji kiasi kipi? Kwa sababu naona uko na sprinklers.
Sprinklers.
Yes.
The reason why kwanza tunatumia sprinklers, hii mmea inasumbuliwa sana na thrips.
Tuna Aha.
Na thrips, njia moja mwafaka ya kuzipunguza ni overhead irrigation. Unaona venye tunafanya sprinklers. So hizi sprinklers zinapunguza sasa hizo thrips, like zinafanya they can't nini, Multiply very very fast. So zisipo multiply fast, unakuwaga hauna challenge kubwa sana ya kuzicontrol.
Ndio.
So overhead irrigation inakuwa mzuri kwa kupunguza hiyo threat of thrips.
So thrips ni aina ya ugonjwa.
Ni wadudu wenye wanakuwaga hapo katikati ya nini? Katikati ya mmea.
Na wanakuja naturally ama iko sababu inafanya?
Wako tu na wanaipenda sana.
Na ikiwa mkulima ana teknolojia kama hii ya overhead sprinklers, afanye nini?
Anaweza tumia madawa, although we don't prefer juu huu mmea unatumikaga sana kama medicinal, we don't prefer kutumia madawa sana.
Yes.
If it is possible we lime ikiwa organic, the best.
Kuna vile mchanga kwa sababu tuko katika mlima, hali hapa mchanga hauteremki na hauoshi wakati kuna mvua.
Kuna method tunatumiaga hapa ya soil and water conservation. Tunatengeneza kitu inaitwa retention ditches. So hizo retention ditches, moja iko pale juu na kuna ingine itawekwa hapa. Sasa hii inaitwa fanya juu, lakini kuna retention ditch iko pale juu. Sasa maji ikikuja kwa wingi inaingia kwa hiyo mtaro, ikiingia kwa hiyo mtaro inapunguza sasa speed. Inaanza kuseep kutoka chini.
Kutoka chini.
So haiwezi dhuru mchanga yetu. So ikiwa tuna expect kuna mvua mingi, you just rehabilitate hiyo mtaro, inakuwa deeper, ina trap hiyo maji.
Mkulima anaweza toa wapi hizi mbegu za garlic?
Kuna some institutions zenye zinauza, although kuna they are not certified. Unajua this is a clone. So this is the mother plant, unatoanisha unapata hizi garlics.
Yes.
So kuna some institutions zenye zinauza, kuna hasa local dealers, hata wakulima wengine wanaweza kuuzia.
Hii ni aina gani ya garlic?
So garlic kuna several varieties. Na every variety hata taste ni tofauti, hata matawi ni tofauti.
Lakini mimi wana feel kama garlic zote ziko na taste same.
Hapana, garlic hazitestiki same. Kuna yenye ukali yake ni mingi, kuna ingine ukali ni kidogo, so garlic ni tofauti. Sasa kama hii yenye tumeshika hapa inaitagwa Rwanda Giant.
Rwanda Giant.
Rwanda from Rwanda. Hii variety mostly ilitoka Rwanda. So that's why unapata hiyo jina inatoka Rwanda. Mostly garlic unapata ziko na majina yenye kulingana na mahali ilitoka. Kama tuko na ingine inaitwa Moyale, hiyo ilitoka Moyale.
Moyale.
Mostly unaipata inalimwa sana Moyale. Kuna ingine inaitagwa Arusha, kuna ingine inaitwa Sotik. Sotik hata inakaribiana kufanana na nini? Na Rwanda. So kitu ya kwanza before kuanza hii ukulima ya garlic ni kuidentify the right variety yenye soko hausukumani sana na soko kutafuta.
Ndio.
So hii Rwanda variety ni very popular within the market na ni very much competitive. So hata ukilima hautaka, uko na soko tayari, hata hutatafuta soko na tena hii garlic inakuwa kubwa sana.
Uko na soko tayari. Watakutafuta. Juu unaona punje zake hizi si konde.
Unaona venye punje yake ni kubwa?
Sio konde kama hizi zingine naona kwa soko.
Hii inakuwa kubwa sana. Sasa hii
Sasa kama hii ambavyo imenona na imejaa.
sasa imagine venye the bulb ilikuwa inatoshana juu zimetoanishwa.
Wow. Which means very big.
Inakuwa very big. So Rwanda variety is a very nice variety na mostly ndio ni mimi natumiaga. Although utapata wengine wanapanda Arusha, kuna wengine wanapanda Moyale, wanapenda Moyale. Uzuri wa Moyale inakuwa kubwa na iko na uzito, lakini haipendwi sana kwa soko juu watu wanaiconfuse na the imported one hii ya China because it is white, pure white.
Yeah, hii iko na little brown brown, si pure, yeah, si pure.
Unaona hii iko na karangi fulani, ni ka pinkish. Iko na pink color. Arusha inakuwa purple na purple color. Iko na stains za purple color. Sotik bado iko na hii pinkish color combined with the purple. Moyale is pure white.
Pure white. Hiyo ndo, na ndio hiyo iko kwa market sana nayo.
Hiyo ndio inapatikana sana. Hii mostly haipatikani, hata mostly tukiuza inatokaga nje ya nini? Ya nje ya nchi, inaenda Somalia.
Nje nje.
Hivyo.
Aha. Na nikitaka kutofautisha kwa sababu sayansi inasema kitunguu saumu kinatumika kama dawa ya kiasili.
Okay.
Ni gani ambayo inatumika sana katika matibabu? Aina gani hiyo?
Kwa saa hii huwezi tofautisha maybe nini kwa ukali ni gani mzuri, because hata watu hajui garlic ni gani. Watu wanadhani garlic ni garlic. Kenya mimi najua kwa hii garlic the aroma is ni mingi sana. So hii kwa soko inakuwa preferred. Then juu ni kubwa, hata wakati unapika utafuti ati utakatakata twigi kapunje kamoja ama tuwili Anaweza tosha chakula ya mtu mmoja ama wawili.
Ndio.
So hii ni more preferred. Hata kwa dawa, wakati unatengeneza hizi dawa za kiasili, hautumii garlic mingi.
Naam. Haya mtazamaji, basi ukisikia na hema hivi, nipo katika sehemu ya mlima mlima hivi, na hapa ndipo upanzi wa kiungo hiki muhimu katika chakula, ukipenda kitunguu saumu, na pia ambayo ni dawa kinaweza kufanyika. Tukutane katika awamu ya pili ambapo tutakuwa tunazidi kuzungumza na mtaalamu wetu ambaye atatufunza zaidi, je, soko ikoje? Kwa sababu wewe kama mkulima unahitaji kujua kila kitu ambacho kipo kuhusiana na zao hili. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi cha Mkulima ambapo tunazidi kuangazia mkulima huyu wa kitunguu saumu. Tumeshazungumza naye tukaangazia stages tofauti. Sasa tuko katika stage hii ambapo kitunguu saumu kishatokea juu ya mchanga. Ni kueleze pia tunafadhiliwa vilivyo na Chuo Kikuu cha Utafiti cha JKUAT. Ndo huyu hapa mtaalam wetu, na tuendelee na mafunzo yetu
Karibu sana, karibu tena.
ya kitunguu saumu. Tushaangazia huko wakati tumepanda ile seed. Sasa tuko hapa tuelimishe.
Sasa kitunguu after kupanda, ikiwa mbegu ilikuwa imemea vizuri, inachukuaga muda wa siku kama 7 hivi.
Naam.
Ukiipea maji vizuri, after 7 days itakuwa juu. Sasa hiyo ni wakati mzuri sana wa kuweka fertilizer, mostly phosphatic fertilizer. Na the reason why tunaweka phosphorus hapo mwanzo ndio inatusaidiaga kutengeneza kitu inaitwa DNA. DNA ya any organism, kama ni mtu, kama ni mnyama, kama ni mmea, DNA structure inakuwa na phosphorus somewhere. So for you to form structure ya mmea unalikuwa DNA, unalikuwa phosphorus. Kitu ya pili ni kitu inaitwa energy. Ukiangalia kuna kitu inaitwa ATP molecule. Hiyo ATP molecule, the P in that ATP is phosphorus. So ili mmea ikuwe na energy ya kukimbia inalikuwa nini? Phosphorus. So hapo mwanzo after mmea imemea inalikuwa nini? Phosphorus kwa wingi. Na kiwango ili ujue if inaweza chukua mfano wa fertilizer moja kama DAP kwa quarter acre ilikuwa 1 acre, one bag of 50, one bag of 50 kgs kwa quarter acre of nini of garlic.
Land.
So ukishaweka hiyo kwa ukishaweka DAP unagoja kitu kama siku 21 to 28 hapo. Hiyo mmea sasa, hiyo wakati itakuwa kwa vegetative phase. Hapo kwa vegetative phase ilikuwa nitrogen. But sasa hii mmea juu we are not interested na matawi sana, tunahitaji the bulb itself.
The bulb. Ndio.
So ukiweka nitrogen mingi inasahau kuweka bulb.
Yeah.
Na inachukua wakati mwingi sana hapa kwa shamba. Kwa hivyo inabidi uibalansie. Huwezi weka nitrogen mingi, na ukiweka nitrogen ikiwa peke yake inachelewa kuweka bulb.
After umeweka fertilizer, okay. Mmea ukiwa katika kiwango hiki huwa una matatizo mengi. Kati ya matatizo ambayo umeweza kukumbana nayo hapa shambani ni gani?
Ni kitu kama wadudu. Wadudu wanaitwa rust, wanakuwa hapa katikati. Ukikuja ufungue hapa, ukitazama vizuri kuna dududu unaona tu tunatembea hapa. Unatuona?
Natuona.
Unaona hizi vitu za black.
Ndio.
Sasa hiyo ndio inaitwa thrips. Sasa hiyo inapenda huu mmea sana na ina affect sana. So hiyo ni changamoto moja inatupata tukiwa kwa hii upanzi wa garlic, na tunaicontrol aje? Ukiangalia kwa hii shamba utapata maji tunapea through overhead irrigation, the sprinklers. So hiyo maji ikiingia hapa ina affect the growth of the thrips. So hazizaani sana, zinazaana kwa ugumu sana. Kwa hivyo haitakutatiza sana, utatumia madawa mingi. So hiyo ni one trick tunatumia kwa kucontrol hizo thrips. Lakini zikikuwa nyingi sana, especially during the dry season, sometimes tunatumiaga madawa, but that is the last option. Kutumia madawa inakuwa the last option. After umeexhaust sasa kutumia maji. Zikiwa mingi una increase the nini, the kupea maji. Ukizipea maji sana, thrips zinaenda chini. But sasa kupea maji inaleta shida ingine inaitwa rust.
Ndio.
Hii mmea inakuwaga susceptible sana kwa rust. Hii ndio rust. Ukiona hapa inapona. Hii ndio rust iko hapa. Hii rangi unaona hapa nyekundu, nyekundu hizo spots. Sasa hiyo ndio inaitwa rust.
Nimeiona.
Hiyo ni changamoto ingine kubwa sana kwa garlic. Usipokuwa careful unaweza lose hii mmea through rust.
So hii inaletwa na a lot of water.
Inakuwaga, unajua rust, it's a fungal disease that it's all over, lakini inatafuta tu mahali inaweza jishikilia i-affect.
Yes.
So this crop is susceptible to rust, this rust issue. Lakini rust kukikuwa na maji mingi ndio inaenea sana.
Ndio.
Kukikuwa na unyevunyevu na baridi ndio inaenea sana. So ukiendelea kunyunyizia maji yako, hiyo ni shida ingine. Lakini sasa tunaitatua aje? Ukitumia dawa ziko na sulfur, unajua sulfur it is recommended hata kwa organic farming. So sulfur ni kitu tunatumiaga sana hapa kama dawa kama wet sulfur jet. Hiyo ni dawa iko na sulfur. Juu hutaki kutumia dawa yenye itadhuru the consumer.
Ukitaka kujua plants zako zinafanya vizuri shambani, what do you look at?
Kwanza inafaa kukua haina matawi mingi.
Ala.
Isikuwe ni na matawi mingi, alafu ikue matawi haijakauka. Unaona hii haijakauka sana. Haijakauka huku tips, inakuonyesha haina ugonjwa. Na tena ikue sasa, yani mmea it is healthy, si ati imeanza kudrop. Ikianza kuinama unajua maji ni kidogo, inakuwa na stress.
Cost of production ikoje ya kilimo cha garlic?
1 acre unaweka kitu kama 300 kgs of seeds. Kilo moja ukinunua mbegu inaenda between 400 to 700 depending on the nini.
The retail.
So ukifanya cost ya 1 acre unaona 300 times 500, that is 150 kg, 150K.
Hiyo ni mbegu peke yake.
Hiyo ni mbegu peke yake. Kitu ya pili ni fertilizers na nini. Unajua sasa bei ya fertilizer, although tuko na hii ya subsidy ya serikali which is very much available na very much effective, especially ingine inaitwa OCP. OCP fertilizer planting ni mzuri sana, hata ndio tumetumia hapa. Tumetumia hii ya serikali inaitwa OCP fertilizer. So cost of production mostly inakuaga issue ni hapo kwa nini? Kwa seeds. Hapo ndipo shida inakujaga.
Na ikiwa mkulima anataka seeds, anazitoa wapi? Kuna watu certified ama?
Kuna kampuni, kuna shirika kama JKUAT wanakuaga na hizi mbegu. Na tena wanapeaga wakulima ushauri. Wanakuelezea unaanza wapi, hii shida ukiipata utaitatua aje. So JKUAT has been of great help to me mpaka mahali nimefika.
Huu mmea ukienda kwa soko kununua kitunguu saumu moja ni kati ya shilingi 15 mpaka 25, 30 ukikitegemea. Kwa nini kitunguu kimoja kiuzwe bei ya aina hiyo?
Juu of cost of production. Unapata sasa wewe ukiwa mtu mwenye anakuza, nimekwambia hata mbegu kupata ni very much expensive na very rare.
Ndio.
Ukitaka kupata mbegu unaenda kwa mtu mwenye amelima, unaiona hapa, unaona ndio hii.
Practically.
Practically unaona kwa macho. Ninakuuzia garlic inaitwa Rwanda. Hiyo Rwanda unaiona wapi?
Unaona hii ni Rwanda hapo, ndio.
Iko hapa. Ukiona hapa kando hii inaitwa Moyale. Hii iko hapa. Sasa hiyo nayo Moyale inakuwa garlic mzuri sana. Ni kubwa na ni ya white.
Angalia kamera, alafu sasa uzungumze na mkulima.
Huu ukulima wa kilimo wa kitunguu saumu ni ukulima unaweza saidia mkulima. Lakini you require mtu mwenye atakushika mkono akuelezee hii shida inaitagwa hivi na ukitaka kuitatua unatatua hivi. Kuna watu kadhaa wanaweza kusaidia kwa ku-identify the changamoto za hii ukulima na the gains. Wa kwanza ndio nakwambia, mtu wa kwanza mwenye anaweza kusaidia ni JKUAT. JKUAT University. Hao wanasaidiaga sana because they give free training, wanakuwa na field days, wana expose mkulima kwa wakulima wengine, wanakupea platform. Watu wengine ni kama county government. They give free consultation, free extension education, free everything. Like training ni bure, visiting ni bure. So if you work closely with the agricultural officers, hao ni watu watakusaidia. Another person ni mtu mwenye kama experienced farmer, mtu mwenye amepitia shida mingi anakuambia sasa hii nilipata na hii shida na nikaipata. Ukifanya sasa through those steps with somebody who is holding your hand, hii si ukulima gumu na ni ukulima inakupea pesa.
Nawakaribisha wakulima wote ambao wako na nia ya kuzalisha zao moja ama lingine, waje JKUAT waweze kusoma hizi mbinu mpya za kuzalisha, kuondoa na kuondoa wadudu na kuhakikisha kwamba tuna lishe bora ambalo halileti madhara kwa mwili ya binadamu. Utafiti hasa ndio unachangia hii hali yetu ya kuondoka na kuwasiliana na wakulima.
Haya basi, mtazamaji, tumekamilisha kipindi chetu cha leo hii tukizungumzia kuhusiana na zao hili la ukipenda kiungo muhimu katika mapishi, unapenda kitunguu saumu ama garlic, na kuzungumza na mtaalamu ambaye ametueleza jinsi unavyostahili kupanda. Natumai mtazamaji, basi umejifunza kitu leo hii, na hivyo hivyo utawekeza katika kilimo cha garlic kama basi una uwezo. Nikwambie tu kwamba tumewezeshwa vikamilifu na chuo kikuu cha JKUAT ambacho ni cha utafiti na kinafanya kazi na wakulima wengi katika taifa la Kenya. Mimi naitwa Boniface Mutunga, na ikiwa una swali mtazamaji, tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii @MkulimaKBCChannel1. Kwa heri.